Kwa hiyo anasema inapotokea dharura. Sasa ni dharura ipi ambayo inaweza kupelekea mtu akabidi ale nguruwe? Naam, imeruhusiwa katika sheria, faman turra ghaira baghin au adin fala junaha alayh. Yani atakapokuwa mtu ametezwa ameshindikana, maanake njaa imekuwa ni kali, hakuna chakula chochote, hakuna tunda lolote, na anaweza akapelekea kufa bila kupata chochote katika mwili wake, basi huyu atakufa. Inaweza akipata nguruwe au nyama ya nguruwe, anaruhusiwa na sheria kula sehemu. Hii ni sheria, ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atakata pande, kama atapata pande la nyama, alafu atachoma vizuri, ataweka chumvi yake vizuri, atakula, alhamdulillah, basi huyo anahesabika yumo katika dharura. Lakini akipata chakula au kikitokea chakula ambacho kinaweza kikazuia kikahifadhi uhai wake, basi kile kinarudi katika uharamu wake direct pale pale, sio sema ngoja nimalizie tu sasa hichi kilichobaki tu. Kishapatikana chakula kingine, ile inarudi katika uharamu pale pale, na unaanza kupata madhambi ukiwa unaendelea kula ikiwa kimeshapatikana chakula cha halali. Wallahu a'lam.